Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote kwa ujumla, hawa ndo wananchi wa Chinyoyo. Na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwenye mkutano. Lakini niseme tu leo mkutano ni wa mkuu wa mkoa, si mkutano wa mtu mwingine. Kwa hiyo kila kitu kinamhusu mkuu wa mkoa. Niseme tu kwa mkuu wa mkoa, dada yetu, mama yetu, sisi ni wananchi wa Chinyoyo. Tulikaa kwa muda mrefu sana katika mtaa wa Chinyoyo, zaidi ya miaka 40 bila kupimiwa huu mtaa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu na heshima kubwa ya serikali yetu tumepimiwa na tunaishi kwa amani sana zaidi ya miaka 4 sasa. Kwa hiyo hatuna budi kuishukuru serikali yetu kwa mapenzi yao makubwa na mazuri kwetu kwa wananchi wa Chinyoyo. Na tukiwa katika huo upimaji tulikuwa tuna changamoto nyingi, tulikuwa tuna migogoro mingi, lakini niseme tu mpaka sasa tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kaka yangu Sheikh Mweli, ametusaidia sana mtaa wa Chinyoyo. Na migogoro mingi imeweza kutatua yeye na ameimaliza zaidi ya 80%. Na hata nyingine ambazo zipo ndogo ndogo tu, na kuna vitu vingine ambavyo vimebaki vichache. Tunatumaini wewe kama wewe utatusaidia. Tuna maeneo yetu ya kijamii ambayo tulikuwa tumeyatenga kwenye eneo la serikali, lakini yale maeneo yalikuwa yamechukuliwa na wamepewa watu wengine kwa maana ya shule, zahanati, soko na vitu vingine. Lakini tuliomba yarudishwe na tumekubaliwa kwamba yatarudishwa, lakini hatujarudishiwa rasmi mpaka sasa. Kwa hiyo nikuombe kupitia wewe turudishiwe ili tuwe huru, kwa sababu tuliyatunza muda mrefu, tulivamia nyumba nyingi, maeneo mengi, lakini yale maeneo tuliendelea kuyatunza tukiwa tunagombana sisi kwa sisi. Lakini tulivyoweka zile huduma za kijamii ili na sisi tuendelee kujivunia fahari yetu ya Chinyoyo. Kwa hiyo tuombe yale maeneo yetu ambayo yalikuwa yamechukuliwa ukweli waturudishie na sisi tuendelee kujidai. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ukweli sisi kama wanachinyoyo hatukuwahi kutegemea kama tunaweza tukawa tuna shule hata ya msingi katika mtaa wetu. Lakini leo tumeipata na tunaona ajabu sana kuwa na shule. Tukikaa tunaona kama tunaota tu, lakini niipongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe utangulizi huo tu na niendelee kuwakaribisha wageni wote, na niseme tu kikao chetu kiwe cha amani, tuzungumze kwa utulivu. Mkuu wa mkoa yupo, wala ukiwa unaongea usiongee kama unataka kupigana au kuna nini. Hata kwa utulivu tu utasikilizwa. Kama kuna kero, changamoto, basi itafanyiwa kazi. Mungu awabariki sana, na baada ya kusema haya niseme nimefungua mkutano wetu rasmi.